Nisalimie tu, nipungie tu mkono ukiwa mahali huko, na hata wale wengine hawanioni na wako ndani ya manyumba wasikie tu sauti, tumewasalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa James na nampenda Yesu Kristo kwa sababu aliweza kuning'arisha. Wewe ni mwanarika, uko mahali hapa na unasikia sauti yangu. Mimi nilikuwa mbaya kukuliko, nilivuta bangi kukuliko. Si ati ya kwamba sisi ni wazuri sana. Tulimkubali Yesu aingie katika maisha yetu na akatubadilisha, akaanza kututengeneza polepole. Mimi nililala njaa zaidi vile wewe umelala, lakini wakati niliweka Yesu katika roho yangu na nikamkubali anitengeneze, siku ya leo siwezi lala njaa. Mimi nilikosa mavazi, nilikosa mavazi, nilichakaa vibaya kuliko vile huko, lakini Yesu akaja akaingia ndani ya maisha yangu, nikabadilishwa, nikang'arishwa. Sumkubali huyu Yesu akung'arishe.
Hallelujah.
Sumkubali Yesu akung'arishe, arudishe mama yako.
Hallelujah.
Mama ulioko hapa ya kwamba ndoa iliharibika, yeye Yesu ana uwezo wa kurejesha familia yako. Kijana, umekosa kazi miaka mingi, wakati ndio huu. Yesu ametumana uletewa habari ya kwamba utapata kazi ukimkubali aingie ndani yako. Wewe umeng'ang'ana na biashara, umeweka hii biashara haisongi kwa sababu hauna Yesu ndani yako. Lakini ukimchukua Yesu umweke ndani yako, biashara itasimama.
Hey.
Nikimalizia,
Hey.
kwa huruma za Mwenyezi Mungu, ukimkubali atakusababishia mambo iwe salama.
Yes. Hallelujah.
Wewe ambao hujasoma, kuna nafasi yako. Haleluya. Mimi nimeona Mungu aking'arisha vijana. Nimeona Mungu akifanya vijana wadogo kuwa viongozi kwa miaka 8. Wewe ni nini umekosa? Yesu ametumana hapa tukuje tukufikie, tukuletee habari ambayo ni ya wokovu. Na sitaki kutoka hapa bure. Nisomee Warumi 1:24, verse 2 tu. Nataka niwachie kitu. Haleluya. Wengine wetu tunaona tuko sawa, lakini hatuko sawa. Mungu alituacha tufanye mambo, lakini wakati umefika, juu ni mwenye huruma, akatumana tena ukuje ukombolewe kwa shida ambayo uko ndani. Haleluya. Haijalishi umefinyiliwa na hali namna gani, yuko Mungu ambaye anaweza badilisha maisha yako. Yuko Mungu ambaye anaweza sikia maombi yako na abadilisha hali ya kwako. Hatuko hapa kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya.
Hallelujah.
Hatuko hapa ati tuhubiri tujulikane. Hatuko hapa tuoneshane manguo. We are here kwa sababu tumetumwa na Mungu tukuletea habari njema. Semee tu hapo kwa mic.
Hallelujah.
Warumi 1:24, mistari 2 hapo.
Biblia inasema hivi, kwa ajili ya hayo Mungu aliwacha katika tamaa za mioyo yao
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu,
wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao,
hata wakavunjiana heshima miili yao,
kwa maana walibadili kweli ya Mungu
kwa maana waliubadili ukweli wa Mungu kuwa uongo,
kuwa uongo, Kusujudia
Wakakisujudia kiumbe, kukiabudu
kiumbe, kukiabudu, badala ya Muumba aliyemuhimidiwa milele.
Badala ya muumba ambaye anafaa kuabudiwa milele. Watu wanapotea kwa sababu wanaabudu sanamu katika nyumba zao. Watu wanapotea kwa sababu wamebeba miungu zao. Tunaye Mungu ambaye anatuombea, tunaye Mungu anayetufanyia makao.
Oh yes.
Mmeingiana na uchafu, wengine wameingia kwa mauchafu, ndio maana wengine hawajaolewa na wengine hawajaoa. Lakini Yesu ni mwenye huruma, ametumana mkombolewe. Haleluya! Fungua roho yako na utakombolewa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hallelujah.